Bado tu miaka 10 haijatosha kocha Matola kupewa timu moja kwa moja.
Ni perception sasa ya viongozi wa Simba, wanaona anatosha au hatoshi, lakini kiuhalisia ingekuwa ni kama ni Europe wangekuwa tayari washampa timu. Sababu kama unakaa kwa makocha zaidi ya watano sita ambao wana kiwango kikubwa, umekaa nao kama kocha msaidizi, maana yake umejifunza kwao, lakini wewe mwenyewe umechukua kozi zako na ukijumlisha na utaalamu wako, lazima uwe una kitu ambacho unaweza kuprove. Na ndio maana jana timu imeonekana kwamba ina utulivu kuliko hata timu ambayo ilicheza kwenye mchezo wa CAF Champions League. Kwa mimi naamini kwamba Matola muda wa yeye kupewa Simba umefika, lakini bado Simba hawana imani na Matola kama anaweza kubeba majukumu ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Kwa bado tu miaka 10 unaona anahitaji miaka mingine tena ya kuendelea. Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho amekaa Simba, wala ulikuwa ni wakati baada ya miaka 10 mnapiga mna calculate pale.
Hapana.
Kwa miaka hii ameiva kabisa huyu, tumpatie mkoba moja kwa moja.
Na ndio hicho ambacho naamini kwamba mimi binafsi naamini kwamba Matola akipewa Simba anaweza na anaimudu.
Na oh.
Na binafsi kama ningekuwa nafanya maamuzi ningemwachia Matola timu moja kwa moja. Sasa kuna uwezekano bado klabu ya Simba wao hawaamini kama Matola anatosha. Lakini mimi binafsi na yes, na hata kwenye mchezo tu wa jana niliona vitu vingi sana, tactical switches nyingi sana ambazo ziliniaminisha kwamba Matola anaweza kuichukua Simba akaipeleka sehemu nyingine.
Unaona kabisa kwamba Matola anatosha.
Issue tu tuna imani kwamba yani tutamwamini, kwa sababu tatizo kubwa sio Matola. Tatizo kubwa ni viongozi, mashabiki na watu na media personnel, kwamba je, watamwamini kama ambavyo anaaminika kocha kutoka nje? Kwa sababu huwezi amini, Simba wamemwamini Fadlu akiwa kocha msaidizi, wamempa timu. Sawa. Haya, Raja Casablanca kwenye ranking za CAF iko nafasi ya ngapi? Lakini wanashindwa kumwamini wa kwao mwenyewe ambaye amekaa pale zaidi ya miaka 10 kumpa timu. Kwa hiyo binafsi mimi naamini Matola anatosha Simba. Ila wasiwasi wangu ni kwamba viongozi hawaoni kama Matola anatosha.